Tusimame kidogo. Ni tabibu wa karibu. Wa ajabu. Endelea. Kila mmoja ingia rohoni.
Imba kwa kumaanisha.
Endelea kuimba. Nitaka muimbe doze doze kote kidogo. Haleluya. Wangapi tumekuja kwenye ibada? Nyosha mkono wako juu. Nataka uingie rohoni. Narudia, Mungu anawasikia wale walio katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenye tenzi za rohoni, fungua hii ni nyimbo namba 7.
Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, rehema za daima, dawa yake njema. Tabibu wa karibu, tabibu
Jirani yako. Say neighbor. Say neighbor. Say neighbor. Sema jirani. Karibu kwenye ibada. Karibu tumtumikie Mungu. Mwambie shida zako ulizonazo. Mwambie mikopo inayokusumbua. Watakusahau wanaokudai. Sema kwa upako wa leo utasahaulika katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki. Niendelee nisiendelee? Wanaonipenda punga mkono juu. Wasionipenda usinyooshe, nyosha kwa chini chini, fanya hivi. Haleluya. Tusikunje sana uso ukaambiwa ndio mapepo yenyewe haya. Watu wote hapa hamna mapepo. Haleluya. Yeah, kunye tabasamu. Mwambie jirani yako tabasamu. Yeah, niwaambie sisi ni international. Sema international. Manake walioko nje, Burundi, Malawi tuna watu, Kongo tuna watu, Kenya tuna watu. Haleluya. Ndo tumeondoka hivyo. Sema Sema Haleluya. Naomba nitoe salamu za Bishop Christopher. Nilipata simu jana, simu yake, na nafahamu kuwa tuna msiba. Alinipa taarifa akaniambia, mwanangu, nina changamoto, nimeweza kupata msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi na safari na kusafirisha mwili wa marehemu kuelekea Tanga pamoja na familia na wengine ambao mjaona, nadhani wamechoka sana na safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na mimi nikampa pole, nitamani kwenda, lakini kulingana na majukumu mengine ya kikazi na ya kihuduma, kwa hiyo nikashindwa. Haleluya. Lakini pia nitoe pole kwa mama Bishop. Poleni sana. Huduma ya JEHOVA SHALOM GOSHENI CHANIKA, tunatoa pole sana na tunaendelea na changizo la rambirambi. Haleluya. Naamini uongozi hapa na wao pia wamejipanga kwa ajili ya hilo kitu. Sisi tunaendelea. Nafikiri Jumapili tutakabidhi rambirambi yetu kwa mzee wetu Bishop. Haleluya. Hello. Ni rafiki yangu sana tena sana. Haleluya. Najua tumetoka wapi. Haleluya. Niliwahi kukamatwa kituo cha polisi. Haleluya. Akaja kuniwekea msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sitamsahau. Nasema Biblia inasema ulie na wanaolia, si ndio? Ucheke na wanaocheka, si ndio? Siwezi kumtupa mzee wangu. Haleluya. Wakati wengine wamekususia, wamekutelekeza, yupo ambaye atakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huduma yetu ya Gosheni pale Chanika, nguvu nyingi sana amewekeza pale. Namuona ni mtu mwenye roho ya kipekee, namheshimu sana. Kwa hiyo kaniambia na kutuma neno la kwake mimi ni sheria. Haleluya. Nikasema nafuata sheria uliyosema, mtumishi wa Mungu. Pole pia kwa kanisa. Haleluya. Lakini pia kanipa taarifa tuendelee kumwombea waliko Dodoma. Lakini pia akaniambia nimwombee mama mtumishi sababu amelia sana, kwa hiyo nguvu zinamuisha. Mama Bishop, nguvu utapokea kwa jina la Yesu. Poleni sana. Shika Biblia yako. Haleluya. Twende katika neno la Mungu. Baba na kushukuru, Baba na kutukuza kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu Yesu mwilini, akafanya baraka kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu. Amen. Hebu andika ujumbe unasema Makwazo yanapokuja, tambua kuwa huo ni wakati wewe kuwa imara zaidi. Kwa ufupi, andika makwazo. Sisi tunaenda kiwalimu. Makwazo. Msomaji wa Biblia, makwazo. Watu walio wengi, shida zilizo nyingi ni makwazo. Haleluya. Iwe kwenye ndoa, iwe kwenye familia, iwe kwenye afya, makwazo. Iwe katika jamii ni makwazo. Iwe katika maisha tunayoishi ya kila siku, makwazo. Makwazo. Mwambie jirani yako makwazo. What is makwazo? In English tunasema makwazo is the problem. Matatizo. Haleluya. Matatizo yalikuwepo toka enzi na enzi. Makwazo. Hello? Sema makwazo. Luka 17 mstari wa kwanza. Tusome hapo. Luka 17 mstari wa kwanza. Twende haraka haraka tuokoe muda na nusu saa tu hapa nimebakiza. Luka 17 mstari wa kwanza. Makwazo. Hamjafika?
17 mstari wa kwanza.
Inasemaje baba?
Maandiko yanasema, akawaambia wanafunzi wake,
Ndio. Akawaambia wanafunzi wake,
makwazo hayana budi kuja,
makwazo hayana budi hayana budi kuja.
kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Toze, rudia tena.
Anasema lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Lakini ndio, yes. Kwa sababu yake. Rudia tena, hawajakuelewa watu wasinzia hapa.
Anasema makwazo hayana budi kuja, kuja, lakini ole wake mtu yule
Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye
ambaye yaja kwa sababu yake.
yaja kwa sababu yake. Hello.
Yes.
Haleluya. Mko hapa? Mpo? Hebu soma maandiko yaelewe. Nimesema makwazo nini maana yake? Makwazo ni matatizo. Ni nini? Matatizo. Mwambie jirani yako, wewe una matatizo gani? Mwambie siri yako. Usinielezee. Ukiwa unaumwa ni makwazo. Haleluya. Ukiuziwa ni makwazo. Nyie wazee mnanielewa? Haleluya. Ukiugua ni makwazo. Hello. Ukikosa mchumba ni makwazo. Ukiachika ni makwazo. Ukifeli darasani ni makwazo. Haleluya. Yesu akawaambia. Yesu akawaambia. Soma na baba.
Akawaambia wanafunzi wake.
Alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Nani?
Yesu.
Yesu, kwamba wewe mwanaume, wewe mwanamke uliyezaliwa na mwanamke, kwamba hapa duniani, sema hapa duniani kuna makwazo.
Hapa duniani tuna makwazo.
Yes, ndio tafsiri sahihi ya andiko anayemaanisha Yesu. Ndio.
Yaani unaweza ukasema maumivu.
Maumivu. That is point. Maumivu. Kuna watu wana maumivu. Kuna watu wanatembea na uvimbe. Kuna watu wanatembea na magonjwa. Ni maumivu. Maumivu. Ukifiwa ni maumivu tena makali. Lakini nani anayeyasababisha? Twende kwenye point. Ole wake. Yes.
Anasema makwazo hayana budi kuja.
Makwazo maana yake yana lazima. Hayana budi, maana yake ni lazima.
Ni lazima.
Ni lazima. Lazima uwe.
Yes.
Uje hapa. Ukiugua sana, unakuja Ayubu 22:21. Jue sana Mungu. Jue sana
Mungu.
Haleluya. Makwazo lazima uumwe, lazima uugue, lazima upate changamoto. Kuna mahala nilikwenda nikawa naambiwa, ule mtumishi mmoja ananiambia kwamba baba, yaani mimi nimejikatia tamaa kwamba kuanzia leo nimekata sasa tamaa ya wokovu kabisa, sijui nimechoka, sitaki kabisa wokovu, sitaki kumsikia Yesu huyu, kitu gani ambaye anitendei? Nimekaa miaka na miaka hanitendei. Kamwangalia, kamwambia ninunulie kwanza Pepsi ya baridi alafu tuongee. Haleluya. Nichukulie Pepsi kwanza tuongee. Huku na kunywa na kutafakari nikupe jibu gani? Nikamwambia pointi ya kwanza, kwa nini na ofisini kwangu pale pale changanya bosi nielewi, wafanyakazi wenzangu hawanielewi, ndugu zangu hawanielewi. Hello? Nikamwambia unajua maana hiyo changamoto? Akaniambia sijui mtumishi, labda nitabirie wewe. Nikamwambia mimi sikutabirie. Yeye anakwambia kwamba soma hiyo Luka, hapo ndo utapata majibu yako. Tatizo la watu wanasoma Biblia hawaelewi.
Yes.
Maarifa, lazima uwe na maarifa kwenye neno. Usisome Biblia kama unaangalia udaku. No, Biblia ni hai na ina spidi ya kukuingizia kitu ndani. Utakuamini spidi hivyo, shika Biblia usome, unaanza kusikia usingizi. Kwa nini? Ila unaweza ukakesha kuangalia movie series, na sasa ziko nyingi, nasikia dunia sijui ni nini, mnamwangalia wale wasanii wetu mpaka saa 9 mwingine anakaa mpaka hivi yupo, lakini neno la Mungu hakuna makwazo. Nani nitakwambia nani ambaye anasababisha mpaka makwazo? Naanza kumsingizia mpaka shetani, kumbe ni wewe. Takupeleka tu.
Anasema ole wake mtu yule ambaye kwa sababu yake
Ambaye analeta makwazo kwa sababu yake. Haleluya. Yule mtu akaniambia mpaka analia. Mpaka analia. Nikamwambia wewe usilie, tulia. Baba, mimi nachukiwa. Nachukiwa kabisa ofisini, nachukiwa. Kanisani sieleweki, mama yangu mwenyewe ananichukia. Sielewi. Nimerogwa. Kabla hujarogwa. Sasa nikwambie kitu wewe. Una hela? Nikamwambia baba, kwenye akaunti yangu na 1,100,700. Nikamwambia 1,100,700. Wanaochukia ni wangapi? Akaniambia ofisi nzima mpaka bosi anielewi. Nikamwambia sasa sikiliza. Kwenye hiyo 1,100,700 chukua 100,000. Kila unayemwona uchukie, mwambie shoga yangu mambo vipi? Chukua 2,000 kunywa soda. Hello? Haleluya. Nataka nikupeleke kwenye key point.
Yes.
Chukua 2,000 kunywa soda. Hello, mfuate bosi ofisini. Bosi, I say, bosi wewe umependeza kweli kweli. Nimekosa tu moyoni nikununulie soda, mpe 2,000. Haleluya. Fanya hivyo. Alafu nipigie simu jioni. Alafu nitakuombea. Baba alipofanya vile, kesho yake, nasikia fulani amebadilika, si kama malaika ofisini kwake kwanza. Kama malaika. Kila kimuona mtu yule anayemchukia, haipo ile hali ya kuchukia. Nikamwambia pointi nyingine, mwanangu, wakupende sana, umekuwa hela.
Ndio.
Hela ndiye inapendwa na maadui.
Kabisa kabisa.
Unachukia sana, huna hela. Hello? Jirani yangu anasema vibaya. Amesema wewe sikiliza, mpe jirani. Leo unakula dagaa. I say, ukishushia maparachichi hapa ya 500, hii dagaa inashuka, mpe. Akikuchukia njoo kanisani hapa. Akikuchukia kesho yake.
Sijawa mchungaji. Leo makwazo lazima yaje. Ole wake mtu yule aletaye nini? Makwazo. Uko hapa, akili yako ndiyo makwazo yako. Unawaza nini? Mume wangu simuelewi. Wewe ndio hujielewi, sio yeye. Hello. Najua mimi ananichukia. Yaani sieleweki. Yaani ananinunia. Sikiliza, kuna nini? Kuna kitu hakijakaa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambie jirani yako, mwambie jirani, hebu amka. Una ugonjwa na kusumbua, acha kuangalia ugonjwa. Anza kuamini kuwa mimi nimepona. Anza kuamini mimi nimepona. Hello? Hello? Unasema kitu gani? Unaongea nini?
Mindset yako inafikiri kitu gani?
Contact ulizonazo zinawaza nini?
Oh, mimi sipendi. Upendi umekuwa hela. Hello? Mwingine anakaa analia kanisani, ndani anajifungia ndani. Wakina nani wakapigwa mawe? Mimi ni nani? Wewe ni wewe. Hello? Mimi maombi ya ajabu.
Yeye anajifungia kanisani hapa. Kama ulipigwa mawe ukafa, ukupendwa na kila mtu, mimi ni nani? Maombi gani haya? Hapana, maombi ya hivyo. Ndio maana Mungu akujibu. Njoo madhabahuni. Maombi imeandikwa. Nikikutambua wewe nitakuwa na amani. Nipe amani yangu niondoke zangu.
Yes.
Umemaliza.
Ndio.
Akina Shadraka na Abednego walipigwa. Mimi ni nani?
Maombi gani hayo naomba? Haleluya.
Amen.
Amka, amka wewe. Amka, amka. Ndio maana mnaenda sehemu mtabiriwa. Jamaa anakuprofesai kwanza tu kadiri ulivaa 80,000. Suruali 60,000. Shati 20,000. Jumba umevaa shilingi ngapi? Zaidi ya 150,000. Huyu ana hela huyu.
Sikia Bwana akwambie,
Toa 700,000. Hiyo ugonjwa ulionao utaondoka. Tafadhali hivi. Neno ndilo ambalo linakutoa mahala ulipo. Uwe na maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kukosa nini?
Kuna wakati natoka pale kesi kanisani za mpaka naziangalia, naambia nitamwombea kesho, hebu nenda. Haleluya. Nitamwombea sababu unaomba nini? Unaomba nini wewe? Kengine ni kazizi na kahaba kweli kweli. Kanakuja kanisani kananuka uzinzi kweli kweli. Unakombea leo na kesho tumeenda kwenye uzinzi ule ule. Mpaka nachoka mimi jamani, nachoka. Sitaki niseme. Usiniongee. Wengine wababa wengine ni wambea kweli kweli. Halo. Akija kanisani hapo,
Hajaja kusali, kamekaa
kanamangana na mtumishi. Naona kavaa vibaya. Yaani mchungaji alikuwa amevaa leo. Jana alikuwa amevaa hivi. Alafu Mungu akutendee. Are you serious? Hello. Tasikia mwingine kaza kamoja mafundisho. Yaani leo bishop kahubiri si kahubiri kitu gani? Kanitukana kweli. Yaani mimi sirudi pale. Wengine utapigwa na wachawi mpaka unaenda kaburini. Leo sisi kwa mimi na roho ya kiapostoli ndio maana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija hapa kwenye madhabahu, njoo uongee na Mungu wako. Hauongei na shoga yako, hauongei na mume Mwite. Njoo hapo utendee muujiza wako, nenda. Haleluya. Njoo hapa. Shida zako, shida ya watu walio wengi, naongea kila siku, hawajibii kwa sababu ya maombi yao. Utafutie pia Habakuki 2:8. Hawajibii kwa sababu ya maombi yao. Akija hapa kwenye madhabahu, baadaye apeleke changamoto yake, Mungu naomba uvimbe. Akimaliza sabuni uvimbe, mlangoni pale kaondoka na uvimbe wake, hajawacha hapa kwenye madhabahu. Punga mkono mliokwazika. Hayupo. Twende hiyo Habakuki ndio inasema.
Inasema kwa sababu umeteka nyara mataifa mengi,
Kwa sababu yes,
mabaki yote ya makabila watakuteka wewe, kwa sababu ya damu ya watu na kwa sababu ya udhalimu uliotendwa nchi hii na mji huu na watu wote wanaokaa ndani yake.
ndio ndio damu ya watu, ndio ndio ndio. Yes, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, umetekwa na nini? Umetekwa na nini? Kuna watu wametekwa na zinaa, kuna watu wametekwa na uzinzi, kuna watu wametekwa na mashetani, kuna watu wametekwa na maadui, kuna watu wametekwa na mizimu ya kwao. Unashangaa wewe uchumi wako. Hebu kwa makini uniangalie hapa na mafundisho leo. Hello. Yaani kuna watu mwisho wao wa kumiliki, hello, mwisho wao wa kumiliki akivuka sana 200,000, na kama akimpata 200,000 yenyewe, 200,000 yenyewe, siku moja yote imeisha. Nasikia simu kama zote, hii inaingia hii, hela huku, hii inaingia huku, hela hii inaingia. Mwisho wa siku hana hela, miaka na miaka yuko pale pale. Mwingine anafika mpaka miaka 60, 45, 50, hana kiwanja. Mwingine 40, hana kiwanja. Anajiuliza, mbona nilifanya kazi sana, hela zinakwenda wapi? Zimeenda wapi hela? Zimeenda wapi hela? Umepigwa makwazo, shtuka. Mwingine na uzao wako, uzao ni wa ajabu, uzao wa ajabu kwa ajabu. Kumbe maombi hapa, mimi nabadilisha mji na ubadilisha mji wa kwetu. Lazima uje kwa Mungu, umuelezee Mungu changamoto hiyo, alafu ukisha kuja na changamoto hiyo kwako, iache kwenye madhabahu, alafu tembea na Yesu. Hello, ukishakuja hapa kwenye madhabahu, nasema Mungu, naleta kwako changamoto nilionayo, na iacha hapa. Ukitoka hapa umeshakuwa na amani, umeufresh moyo. Ukiingia pale getini umemaliza. Mwingine sasa siku moja akawa kwenye maombi, ananiambia, baba, nimekesha usiku na mchana naombea na kanyaga shetani na kuponda kichwa na kupiga na kupiga makombora ya moto, anapiga. Haleluya. Na kushambulia shetani, na kushambulia shetani. Baba nakwambia nimeomba, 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 lakini saizi mwaka mzima bado niko vile vile. Kamwambia, mwanangu, unaombaje? Biblia inasema nini? Kadhalika hamjui kuomba. Unachokiomba kiache pale pale. Ukiomba kama ni mume, mwambie tayari nimeshapata, muondoke. Sio unaomba alafu tena hapo hapo, yaani hapo hapa. Hujafika pale mbele. Sitapokea au sitapokea. Hiyo imeisha. Upokee. Haupokei. Haupokei. Hello. Makwazo hayana budi kuja. Zaburi 38:19, alafu tukaangalie nani ambaye anasababisha makwazo hayo ili kusudi apone na urejee Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, Zaburi 38:9.
Maandiko yanasema
Ndiyo.
Zaburi 34:19.
19.
Yes.
Okay. 19 inasema mateso ya mwenye haki ni mengi,
Ndiyo. Mateso ya mwenye haki ni mengi,
lakini Bwana humponya nayo yote.
Yes.
anayeponya si babu yako
Wala mjomba.
wala mjomba. Anayeponya mateso yako ni nani? Ni Yesu.
Yes.
Hello. Anayekufanya uwe hai ni Yesu. Anayekuondoa kwenye changamoto ulizonazo ni Yesu.
So umekaa na urembo wako, utongozi, ufanyaje, una shida wewe.
Hello.
Eh? Unakuta mrembo kama huyu, nani mume? Una mume? Unaye? Yes.
Hello.
Ukiwa mrembo maana yake unavutika. Lakini wengine ni warembo lakini hawaonekani. Shetani kawapulizia. Leo tunamuondoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hello. Sijasemea hapa wengine. Hapo wote ninyi wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Mwingine ana miaka 40 hajaoa. Changamoto.
Bwana asifiwe sana.
Daudi alifurahisha moyo wangu kwa kweli. Daudi.
Hello.
Nilikuwa simuona mke wake, lakini mke wake mrembo.
Haleluya.
Amen.
Upokee kwa jina la Yesu.
Nataka changamoto ulizonazo ziondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema kuanzia sasa,
From today.
changamoto niliyonayo naifuta kwa jina la Yesu aliye hai.
Naifuta kwa jina la Yesu.
Sema nafuta.
Nafuta.
Yes. Upo kazini huonekani. Unajaribu kufanya hiki hakishikiki. Unafanya biashara hii inakufa. Unakwenda huku kinakufa. Makwazo. Tuna namna ya kutambua makwazo au nani anayeleta makwazo.
Namba moja ni wewe. Namba moja ni nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Kwa nini?
Kwa sababu hauna maarifa ndani. Dunia hii imejaa makwazo ya kila namna. Ulikuwa unaumwa, si ndio? Ulikuwa unaumwa. Ulikuwa unaumwa, si ndio? Lakini Mungu amekuponya, si ndio? Kwa nini? Yani ilikuwa ni makwazo. Usingekuwa na Mungu ndani, maana yake ungeanza kusema Mungu hayupo, usingepona, si ndio? Yeye ungeanza njoo kwa mbele. Usiogope mic, usiogope na picha kamera. Tuelezee kidogo kwa nini ulikuwa unaumwa. Sogea hapa kidogo mbele. Naona ameshukuru wachungaji, amemshukuru bishop, amemshukuru baba askofu, ameshukuru kanisa. Maana yake huyu kuna kitu Mungu akamtendea. Ehe, tuelezee. Changamoto ilikuwa ni nini?
Nilianza kwanza kuuguza baba.
Ndio. Leta mic.
Baba alipokuwa anaugua kitu kinachopita baba anavyoumwa, nami nikaanza kuumwa vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Nimeenda hospitalini wakaniandikia
Mpe mic, mbona asikiki vizuri? Tusikie ushuhuda wako, unagusa leo kama yaani wewe kama hajakukuta wewe, shukuru Mungu. Hivi unajua ugonjwa unakutesa wewe. Ehe, twende.
hospitalini wakanipa dawa vidonda vya tumbo, afu nilikuwa nina homa, wakanipa dawa za homa, maana nilikuwa natetemeka, naishiwa nguvu.
Dawa za homa. Ndio. Unaishiwa nguvu. Ehe.
Nikawa naenda kazini hivyo hivyo.
Ndio.
Nilipokuwa kazini hali ikawa mbaya,
Hali ikawa mbaya.
ndio
Yaani mpaka ngoja kujua baba na mama na wewe kwa siku gani?
baba alikuwa na shida,
Alikuwa na shida moja hiyo hiyo.
utumbo ulijiviringa.
Aya, utumbo.
Ndio
Ehe.
walimfanyia operation. Katika operation wakakuta mwingine umeharibika, wakamkata.
Basi, ehe.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, la baba lilipita, afu ndio kahamia kwangu nami nikaanza kuumwa.
Unaona? Ninyi mko salama, mshukuru Mungu. Hivi unajua ugonjwa wa utumbo wewe na uko hai.
Ndio, makwazo. Baada ya hapo
Siku niliyokuwa kazini nikaishiwa nguvu ghafla, nikadondoka mazingira ya hatari, nilibamiza kichwa kwenye kompresa sehemu ya mtungi.
maskini. Ndio.
Lakini nashukuru Mungu
Ndio.
nilipata maumivu ya kichwa makali sana hilo lote, mpaka bosi akaniambia nikafanye CT scan.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaenda hospitalini, maana nilikuwa nyumbani ndani ya siku 4 sikuingia kazini.
Ndio. Ndani ya siku 4 hujaingia kazini.
Ndiyo.
Shetani huyo.
Nashukuru Mungu
Ndio.
nilirudi tena kazini, ikawa naendelea, lakini hali yangu ilikuwa hivyo hivyo, lakini baada ya muda nikawa sawa kabisa.
Ndio. Basi. Pole sana. Sasa unatuambiaje? Nini Mungu akutendea?
Nashukuru Mungu kwa kuniponya mpaka kusimama leo, maana sina hata nguvu.
Unamshukuru Mungu.
Ndio.
Mume wako yuko wapi? Mume yuko wapi?
Yuko mkoani.
Yuko mkoani.
Ndio.
Mwambie nakupenda mama, tuko live. Mwambie. Anaitwa nani? Mwambie nakupenda sweetheart. Hujaolewa? Haya, sema anayeniona anichumbie. Haleluya. Utapokea mume kwa jina la Yesu. Makofi jamani. Haya, pole kwa changamoto hiyo, lakini Mungu kamtendea. Hongera sana. Unayo amani ya kutosha.
Na amani ya kutosha.
Yaani shida inaanzia kwa baba, ikatoka kwa baba, ikaja kwake. Roho ya kuhusishana. Lakini baada ya maombi Mungu amemtendea muujiza. Mwambie hapa kuna upako. Mwambie jirani yako hapa kuna upako. Mwambie tena hapa kuna upako. Mwambie na wewe leo unatendewa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema ikiwa ni ajira unapokea hapa hapa. Amen. Simama kwa miguu yako. Barikiwa mwanangu, na Mungu anakwenda kushangaza familia yenu.
Amina.
Na wewe utakuwa kichwa kwenye familia yenu. Simama kwa miguu yako.